Ebana wa ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide from DRC ya Congo ama kutoka kule Congo inazidi kuvunja rekodi. Sio kwamba inazidi, tayari imeshavunja rekodi na bado inaendelea kwa kasi ya 5G. Mimi nahisi ni 10G jamani, kwa 5 hapana, kwa sababu ni ngoma ambayo kweli kabisa tangu awali mapokezi yake yalikuwa si ya nchi hii, na hii hapa ndo tunapata kuthibitisha ule msemo wa kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Unajua pale Diamond Platnumz alipotangaza tu kuiachia hii video, watu wengi walikuwa da, yani kila mmoja alikuwa so excited kufahamu, alafu vile kila mmoja alikuwa anatamani yeye ndo awe wa kwanza kutazama, je, ni kitu gani hiko ambacho tulikuwa tukikisubiri kwa hamu na sasa hivi kimetoka. Je, kuna nini humo ndani yake? Watu kaanza kutahamaki. Ndani ya dakika 49 kama sio 48 tayari ngoma ama tayari video ilikuwa imeshafikisha viewers 100,000. Watu wakaanza kujiuliza hii ni speed au acceleration, kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Vitu ambavyo vilishawahi kutokea kwa maana ya kwamba kupata viewers wengi chini ya masaa 24 au chini ya siku moja ni wimbo wa Gere, nao ulianza kuvunja rekodi pia. Ulianza vizuri lakini baadaye ukaanza kupoa, lakini spidi tunayoiona kwa Wa ni kubwa mno. Sijui mpaka kufikisha siku 5 ama siku 3 ama siku 2 itakuwa na ngapi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona uko na viewers milioni 2.8 ndani ya lisali, I mean, ndani ya masaa 24, nikimaanisha siku moja. Napo imeanza kwenda vizuri tangu tu ilivyotolewa. Of course hii labda ni vile ambavyo watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu, ndio maana, kwa sababu kwanza hii ngoma ilitengenezewa attention kabla hata ya kujulikana ni kitu gani ambacho anahitaji kukifanya Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba ni kwenye show zile tu ndio ambazo watu wanakuwa vile wanakuwa wanawapokea wale wageni ambao wanakuwa wanawaalika kutoka nchi nyingine, kama kwa mfano Diamond akiandaa show yake afa akawaalika waimbaji kutoka nchi nyingine, ndio tunaona mapokezi yake yanavyokuwa na wageni tu wengine kadha wa kadha. Lakini hiki kitu Diamond alianza kukifanya katika kuandaa attention za watu kwamba kuna kitu ambacho tunatarajia kukifanya mimi na Koffi, hivyo stay tuned. Na ni kweli kabisa, kama wiki moja iliyopita Diamond Platnumz alienda kumpokea Koffi Olomide pale airport. Watu wakawa wanajiuliza hivi Koffi kaja kufanya kitu gani na Diamond? Hatujakaa sawa. Siku za hivi karibuni akaachia ngoma yake ambayo ni audio ya Wa, ambayo sasa hivi tunaona pia iko namba 3 on trending, lakini pia iko na viewers wake milioni 2.4 ndani ya siku 5. Aliachia hiyo ngoma, watu wengi sana wakaipenda, wakawa wanasubiri sasa kuona video inakuwaje, na video tayari imeshatoka, ambapo video ndani, ngoja nikusomee rekodi yake jinsi ilivyokuwa na mpaka sasa hivi ili uelewe ni kitu gani ambacho nakizungumza, kwamba humu ndani wamekutana marejendari Diamond Platnumz alafu Kipras na Koffi Olomide. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kingetoka hapo? Na ndio maana mapokezi yamekuwa kiasiko, na unaambiwa miongoni mwa comments nyingi sana kwenye YouTube channel hiyo ambayo ya Diamond Platnumz ambayo wimbo huo unaonekana, ni kwamba kuna comment nyingi za kizungu, ni kwamba hata watu wa huko kutoka nchi nyingine walikuwa wanatamani kuona ama kufahamu ni kitu gani ambacho kimefanyika, ni kwamba hii remix ama hii collab ambayo ameifanya Diamond pamoja na Koffi ni aina gani, na ndio maana comment nyingi sana ni kutoka huko nje kabisa na vitu vingine kama hivyo, japokuwa hata Bongo pia wameangalia, lakini asilimia kubwa ni kutoka huko nje, kwamba nao pia walikuwa wanatamani kuona Koffi na Diamond kitu walichokuwa wanakifanya. Sasa unaambiwa ndani ya dakika 48 kulikuwa na viewers 100,000. Ndani ya masaa 5 kulikuwa na viewers, I mean ndani ya masaa 4 kulikuwa na viewers 500,000. Ina maana hii ilikuwa ni nusu ya 1 million, yani nusu ya milioni 1 hapa tayari ilifika ndani ya masaa 4, lakini ndani ya masaa 8 tayari ngoma ilikuwa imefikisha 1 million viewers ndani ya masaa 8. Just imagine, ndani ya masaa 8 ngoma tayari ilikuwa imefikisha milioni 1 viewers. Hatujakaa sawa, ndani ya masaa 22. Jamani, ndani ya masaa 8 ni 1 million, alafu ndani ya masaa 22 tukaona ndani ya masaa 11 kukawa na viewers 1 million point 6, yani milioni 1.6 ndani ya masaa 11, na ngoma ilikuwa namba 2 on trending kule YouTube. Lakini ndani ya masaa 22 tukaona ngoma imefikisha 2.5 million viewers, yani milioni 2.5 viewers, million viewers ndani ya masaa 22. Watu wakasema he, Jamani, je, ndani ya masaa 24 ngoma itakuwaje? Na ndio hivyo, funika mbovu. Ndani ya masaa 24, ndani ya siku moja, ngoma sasa hivi ipo namba 1 on trending, lakini pia imekuwa na viewers milioni 2.8. Huenda mpaka muda huu ambao utapata wewe nafasi ya kuangalia ama kusikia hii sauti yangu, itakuwa tayari imeshafikisha hata milioni 3 ndani ya siku moja. Hatuwezi kujua kwa sababu inatembea kwa kasi ya ajabu. Hiyo ni ngoma ya One nayo izungumzia, ambapo humo ndani yake kuna maajabu mengi sana. Kwanza ni ngoma ambayo iko na maadhi ya kiutulivu, yani hata kucheza kwake hauwezi ukatoka jasho. Ni kwamba hata wazee, vijana, watoto wanaweza kaumudu kwenye kucheza huu wimbo. Lakini zaidi kilichoshangaza watu ni namna ambavyo yalivyotumika mavazi ya staili nyingi nyingi humu ndani. Diamond peke yake tu alivaa mavazi karibia ya design karibia 10, yani amebadilisha karibia mara 10 nguo ndani ya video moja. Lakini bila kumsahau Koffi Olomide ambaye watu walianza kumshangaa hata kabla haijatoka video. Mavazi yake tu yenyewe mpaka watu wakawa wanatania kwamba hivi katokea siku umeokota begi la nguo la Koffi Olomide, alafu zile nguo zake unavyozifahamu, je, utavaa ama utafanyia matambara deki? Lakini watu walivyojaribu kuchunguza, unaambiwa nguo za Koffi zile unamuona tu anavaa vile unaona kama tambara, lakini ana bei kiasi cha kwamba wewe huwezi ukamudu hiyo bei yake. Kwa hiyo ni unique yake, yani ni upekee wake ambao umeona mimi nikifanya hivi nitatengeneza upekee wangu hapa, na ndicho alichokifanya. Lakini kwa upande wa Diamond pia ambaye hajawahi kuboa, japo nimeona pia kwenye page nyingine za udaku alishaanza kuzungumza kwamba oh, hatujaelewa mavazi yako Diamond, kwenye mavazi ndo huwa unaboa. Kwa upande wa kazi hatukushangai kwa sababu unafanyaga vizuri, ila kwenye upande wa mavazi siku hizi umekuwa unaboa, na watu wakawa wanamlaumu Noel ambaye ni designer wake ambaye huwa anamvesha kwamba hivi unafanyaje siku hizi, mbona Diamond anakuwa anavaa matambala? Kumbe ni vitu ambavyo wao wenyewe walishapangilia kuvaa hivyo, na ni kweli vimemletea upekee. Kama kuna vazi fulani hivi la white alilolivaa hapo ambalo lile suruali sijui ni bwanga sijui nini limefunika hadi miguu kiasi cha kwamba hauwezi ukaona kama mule ndani kwenye miguu amevaa soksi, amevaa raba, amevaa viatu au amevaa vitu gani au yuko peku, kutokana na lile vazi jinsi ambavyo lipo, na hatujawahi kuona mtu yeyote ambaye amevaa vitu vingi sana. Diamond huwa anavizindua yeye, then mwisho wa siku unaona kuna wengine pia wanakuwa wanavaa. Sasa ni jambo ambalo kweli kabisa kwa East Africa nzima hii ndio imevunja record, yani ni new record in East Africa, na inaweza ikawa ni worldwide pia, kwa sababu ndani ya masaa 14 mtu kufikisha viewers 2 million si jambo la mchezo mchezo. Ni kwamba ndani ya masaa 14 kufikisha viewers milioni 2 si jambo la mchezo. Nimeona Diamond Platnumz ameposti bango lililoandikwa new record in Africa, alafu ikaandikwa pale wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide hit 2 million plus viewers in masaa hayo 13, yani akimaanisha kwamba hii ni kwamba amepata rekodi yake hapa in East Africa. Ni kama pongezi kwake, wamempongeza kwamba huo wimbo wa ambao amefanya yeye pamoja na Koffi Olomide umehit na kupata viewers milioni 2 plus ndani ya masaa 13. Milioni 2 plus ina maana milioni 2 na pointi zake, ina ilikuwa bado haijafikisha lisa, I mean ni siku moja ambayo ni masaa 24. Diamond akaandika it wouldn't be done without Koffi Olomide, akawatagi pale wengine kama Lizer Classic, lakini director Kenny, Noel na Zoom Extra and the world team behind this. Thank you so much, we'll be forever grateful. Wa link in my bio. Kwa hiyo anasema kwamba hii isingetokea ama isingekamilika bila Koffi Olomide, lakini pia bila huyu Lizer Classic, lakini pia director Kenny na Noel ambaye ni designer wake, pamoja na Zoom Extra na wote timu nzima ambayo imeungana pale, akijumlisha wa madansa na wale mavideo vixen ambao tulikuwa tunaona, wale models, wale wadada ambao walikuwa wanaonekana pia ambao wako humo na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni kitu ambacho kimevunja rekodi, na kwa upande mwingine imeifunika ile ngoma ambayo ilikuwa inaongoza nayo East Africa ambayo ni ya Davido, ambayo nayo ilikuwa imefikisha 1 million point 8 ndani ya masaa 22. Sasa hivi Diamond anatufikishia 2 million ndani ya masaa 14, si jambo la mchezo. Na maana hata ile wimbo wa Fame wa Davido nao umebwagwa chini. Diamond si mtu wa mchezo mchezo. Of course sijajua ni kwa nini Diamond akifanya collaboration na waimbaji kutoka Kongo mambo yanavyokuwa. Unaona kabisa remix ya Yope aliyofanya na Enoch, tunaona na Enoch, na tunaona kabisa mpaka sasa hivi iko na viewers mamilion na mamilion, na ni video ambayo mpaka sasa hivi bado Ipo yani na bado inaendelea kusikika kwenye masikio ya watu na watu hawaichoki. Hiyo yote ni Kongo na vitu vingine kama kaona, ngoja nirudie kufanya kitu kutoka Kongo napo nifanye na legendary huyu Koffi Olomide tuone itakuwaje. Na ni kweli kabisa mapokezi yamekuwa si ya nchi hii. Na kama unavyomwona Koffi kwenye hii ngoma, yeye ameimba kule mwishoni, yani vile vionjo vyake tu mwenyewe utapenda. Hajaimba sana, ameimba kidogo tu, lakini wewe mwenyewe unaona jinsi mambo yalivyokuwa. Anyway, nisiongee sana, nikupe uhuru wa kuendelea kuitazama na kuitazama hii ngoma, alafu niambie ni kitu gani ambacho umekigundua. Lakini pale tuache uchoyo. Pale ambapo mtu anastahili kupongezwa basi apongezwe, na kama mtu kazingua basi anastahili kuambiwa. Sasa kwa upande wako sijui utamwambiaje Diamond, ila mimi nampongeza kwa kweli, ni kazi kubwa. Yes, ni kazi kubwa, ni kazi nzuri na ni jambo zuri ambalo amewapatia mashabiki zake. Kila mmoja ana enjoy kwa upande wake, kila kona sasa hivi ni wow, unasikia tu amechukua, ameweka wow, na vitu vingine kama hivyo. So you can see, nakupa huru huo wa kudrop comment yako nasi tutapita nayo kwa kasi ama speed ambayo imeenda na hii ngoma mpaka sasa hivi 2 million point 8 na number 1 on trending ndani ya siku moja. Wewe unahisi ikifika siku mbili hapo ina viewers wangapi? Na je, kwako imekufurahisha ama imekuboa? Jamani, kuna watu wengine hawapendi mafanikio ya watu. Kwa huenda hapa labda napiga tu makelele, nawapigia watu makelele, wengine hata hawaelewi ninachokizungumza. Lakini ndio hivyo bana, tayari kitu kimeshafanyika na kimeshatoka kwenye pongezi, basi tuwape pongezi zao kwenda kwa Diamond pamoja na Koffi Olomide. Hii ni big history ambayo imeandikwa. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia wakati mwema.